Housing hapa Elgeyo Marakwet.
Shirika la Agriculture Society of Kenya ASK liliandaa ibada ya shukrani katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi kabla ya onyesho la kila mwaka la kilimo la ASK. Hafla hiyo inaadhimisha miaka ya mavuno na kusherehekea juhudi za wakulima. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Batrum Muthoka, mkurugenzi mtendaji wa ASK, alisema kuwa mabadiliko ya hali ya anga yatapewa kipaumbele kwenye maonyesho ya mwaka huu.
The Lord has been so good to us. We were able to do some harvest and we are able to stock and give some to the society. And therefore, part of that is Harvest Festival.
We are having a lot of challenges with climate change, and out of this, you can be able to invite the extension service providers and the farmers to come and learn what different stakeholders within the agricultural sectors are coping with these challenges.
This year's theme is promoting climate smart agriculture and trade activities for enhanced economic growth.
And three key areas that we shall be addressing the trade fair in relation to climate change then will be adaptability, resilience, and sustainability. And therefore, running across the whole spectrum, we look at how then the various businesses in agriculture, trade, and all sorts of business then have adopted to the vagaries of climate change.
Naam, makala ya maonyesho hayo ya kilimo ya jiji Nairobi yanajiandaa kwa ajili ya wananchi kuweza kwenda huko kushuhudia masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yanaonyeshwa kule kwenye maonyesho hayo kuanzia mwezi huu. Na kufikia hapo, nataka tupate pumziko fupi, tukirudi.